Kwa majina naitwa Daniel Wambura, mtaaluma wa shule hii ya Moregas. Naam, ningependa kuongelea kuhusu hizi lugha mbili ambazo tumeona ni vema tuweze kuwafundisha wanafunzi wetu. Maana ukiangalia sana tunapokea kwenye hii nchi yetu ya Tanzania, tunapokea wawekezaji kutoka nje ya nchi ambao wamewekeza hapa, mfano kama ni Wachina. Wachina wapo, Wafaransa, na umeangalia kuwa hili limekuwa ni changamoto kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania kwenye lugha hii ya Kichina. Mfano wawekezaji wamekuja kwenye nchi ni Wachina, sasa ile lugha inakuwa ni ngumu kidogo pale ambapo hatuna wanafunzi ambao wana uelewa mkubwa kwa hii lugha. Tukaona ni vema sisi tuanzishe hii lugha mbili, Kichina na Kifaransa. Endapo huyu mwanafunzi amemaliza shule akiwa na uelewa wa Kichina, itakuwa ni fursa kubwa kwake kupata ajira kwenye sekta yoyote ile ya kibinafsi, lakini pia na ya serikalini. Na itakuwa ni added advantage kwa mwanafunzi huyu pale ambapo atakuwa anatafuta ajira, maana wataangalia huyu mwanafunzi kando na kuwa anajua lugha ya Kiingereza na lugha zingine, pia anafahamu lugha za nje kama Kichina na Kifaransa. Kwa hivyo tukaona pia itasaidia wanafunzi wetu pale ambapo wamemaliza shule ya msingi wakaenda pia sekondari na wakahitimu kwenye vyuo vikuu, itakuwa ni nafasi kubwa kwao kupata ajira kwenye hii nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia ukiangalia kuwa kuna baadhi ya wanafunzi nchini kwetu wanapata scholarship kwenda nje ya nchi, na unapokuwa umepata scholarship kwenda nje ya nchi, ukiwa pia unafahamu hizi lugha Kichina na Kifaransa, pia unakuwa na wepesi wa kuenda huko na kwa kujifunza kwa wepesi sana, maana unakuta kuwa pale kuna Wachina, na wewe kama unafahamu lugha ya Kichina na Kifaransa, inamaanisha kuwa masomo yako yatakuwa ni vema na utakuwa kwenye nafasi bora ya kuweza pia kupata ajira huko huko na pia Tanzania hii.
Kwa jina naitwa Madam Marina Ngailo. Kwa nafasi yangu ni afisa elimu watu wazima ndani ya halmashauri ya wilaya ya Tarime, lakini pia ni mlezi na mfuatiliaji wa masuala yote ya watoto wa kike mashuleni. Swala la kwanza ambalo naweza kalizungumzia ni ishu ya elimu ambao wamesema wataitoa au masomo ambayo yatafundishwa kwa wanafunzi kwa somo la Kichina pamoja na Kifaransa. Kwanza mimi na imani kwamba soko huria kwa wakati huu ni soko kubwa sana kwa mtoto ambaye anajua lugha nyingi ndani ya elimu yake. Akijua Kiingereza, akijua Kifaransa, akijua Kichina na Kiswahili, na ile lugha mama itamsaidia pia katika masomo yake. Lakini zaidi kwa sababu elimu ya sasa hivi na huu uchumi wetu unapokwenda kwa kasi, mtoto akijua lugha nyingi, nimesema itaweza kumsaidia kupata ajira kwa urahisi. Lakini kitu kingine ninachoweza kuzungumza kwa shule ya Moregas, kwa sababu watoto hawa wamesema wakipata vibali wataweza kuajiri walimu wale wa masomo hayo ambao wameyataja ya Kifaransa, hicho Kichina. Mimi ninachoweza kuwashauri, kwa sababu hawa watoto wengine la tatu, la nne, la tano, la sita na kuendelea tayari wameshajifunza masomo mengine sio Kichina. Na shauri waanzie hawa watoto ambao ni wadogo, kwa maana ya kwanza ya kwamba hawa walioko wa pre-unit na darasa la kwanza, ili wanapozidi kwenda ile lugha itaweza kuwasaidia na ku catch up, yani kuielewa kwa urahisi zaidi, tofauti na kwamba wakipata walimu wakaanza kuwafundisha na hawa watoto walioko madarasa ya juu, kuna uwezekano mkubwa hao wengine wasiweze kuielewa kwa urahisi, tofauti na hawa watoto wadogo. Kwa hiyo nilikuwa napenda kushauri hilo, waanze kwa hao watoto ambao wako pre-unit walionao na hawa darasa la kwanza, ili waweze kuendelea nao. Kimsingi ni kwamba naweza nikasema kama mzazi na kama mgeni rasmi, kwa sababu hata mimi ni mgeni rasmi, lakini pia ni mzazi ndani ya hii shule, kwa sababu nina watoto wanaosoma shule ya msingi Moregas. Mimi nachoweza kuambia wazazi wenzangu, Waweze kuwatia moyo watoto wao au watoto wetu waweze kupokea na kujifunza na kuelewa kile ambacho shule ya msingi Moregas wameweza kukikusudia ili iweze kupata ufaulu ulio mzuri na bora zaidi.
Nimeamua mwaka kesho tuanze kufundisha somo la Kifaransa na Kichina. Tunashughulikia vibali, na maana ikiwa imekamilika hata huu mwaka mwezi wa 9 tutaanza kufundisha hayo masomo kwa shule hii yetu ya Moregas, kwa sababu tumeangalia mbele kwamba kwa sasa hivi watoto wetu wanavyofaulu na wanavyoendelea kusoma, lazima wengi wanasafiri kwenda nje za nchi, zikiwemo China. Mara nyingi sana wanapoenda kuchukua mizigo Dubai, Ufaransa. Kwa hiyo tumeamua sisi kama Moregas kwa ajili ya hawa watoto wadogo kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 tuanze kuwafundisha hizo lugha kwa sababu ni muhimu sana.
Ni Lightness Robic Saka, nasoma darasa la 7 katika shule ya Moregas English Medium School. Shule bora kwa sababu tunapata elimu vyema na walimu wetu ni walimu walio na ujuzi wa kutosha. La zaidi nawakaribisha wazazi waweze kuwaleta wanafunzi katika shule yetu, maana ni shule nzuri katika mkoa wa Mara.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.